Kina mama hawana walilo nalo, CCM kazi kutudanganya toka 64 hawana walilofanya. Kweli sasa ni nusu ya karne, wenyewe mnayaona aliyoacha Karume, hakuna lililopona. Sasa ni nusu ya karne, wenyewe mnayaona aliyoacha Karume, hakuna lililopona. Wasijiga
Ukiona taifa linashindwa kutoa huduma, maanake kuna tatizo katika masuala ya uchumi. Miaka 50 baada ya mapinduzi, huduma za jamii zinazidi kudorora. Wenzetu walianzia kulipa elimu, sasa hivi ada za elimu zinafutwa. Sisi tulianzia kuto kulipa, sasa hivi ada zinarejeshwa. Tulianzia kupata huduma za afya pasina malipo, sasa huduma za afya zinalipwa kwa malipo. Sasa unapata wasiwasi wa kujiuliza, hivi katika miaka 50 tumekosa uongozi wa kusimamia rasilimali zetu mpaka maisha ya Wazanzibari yanazidi kuwa chini, duni na yenye matatizo? Au tatizo ni nini? Ipi nafasi ya mifumo ya sheria? Zanzibar kabla ya hapo iliweza kukusanya rasilimali zake na fedha zake pasinapo kuwepo kwa mfumo wa TRA. Kwa kiasi gani mfumo wa TRA umewaathiri Wazanzibari? Ni ngapi fedha tunakusanya katika bodi yetu ya mapato zinabakia Zanzibar, na ni ngapi zinakusanywa kupitia bodi ya mapato ya Tanzania na zinahamishwa? Leo tunapozungumzia tatizo la ajira kwa vijana, tunajiuliza tuna uwezo wa kuwa na maeneo mapya ya kiuchumi ambayo tumeshindwa. Hili ni eneo muhimu. Kwa hiyo basi, idara ya mambo ya nje ya CUF na idara ya habari ya CUF na kitengo cha sera, utafiti na mafunzo wakaona kuna umuhimu sana kuzungumza na vijana juu ya ujenzi wa uchumi wa kisasa na umuhimu wa vijana kuchukua nafasi. Na kuombeni mwe watulivu, na si muda mrefu tutaanza shughuli zetu. Karibuni sana.
Simama baba Sefu nguruma, baba Sefu simama, hadi nchi yetu kuburutwa, bora muungano rekebishwa. Tunataka mamlaka na nchi wenyewe kuishika, serikali ziwe tatu, hizi mbili mbali viacha, elimu hipatikani hadi wanafunzi mwafelisha. Baba Sefu simama, baba Sefu nguruma, baba mame, tusiogope maneno, twende kule tufike hatua ile, Mola tujalie wabaya wasitu.
Jimbo la Kiembe Samaki, chagua Abdulmalik Haji Jecha. Haki haki sawa kwa wote. Twende siku zote mwenye macho haambiwi tazama.
Haya, takriban sasa hivi tujiandae kumpokea mgeni rasmi baada ya kukamilika kwa safu yetu ya kuingia na katika ujumbe huu. Kwa sasa ndo atakuwa mgeni wetu rasmi ni huyo Mheshimiwa Juma Duni Haji ambaye atakuwa ndiye mwenyekiti wa mdahalo. Tujitayarishe kumshangilia, kumpigia vigeregere na kofi.
Chama gani? CCM wanajua. Ewe chama gani? CCM wanajua. Ewe chama gani? Oh, chama gani? CCM wanajua.
Mheshimiwa Juma Duni Haji ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa chama, Mheshimiwa naibu katibu mkuu Nassor Ahmad Mazrui, waheshimiwa watoa mada, awali ya yote napenda niwakaribishe katika kongamano letu hili la leo ambalo mada yake ni ujenzi wa uchumi wa kisasa Zanzibar. Vijana waliohudhuria ni vijana wa Kizanzibari hawa na makundi ya wanachuo au wanavyuo vikuu vya Zanzibar. Hivyo basi, mjadala wa letu ni mjadala wa kitaaluma ili kuangalia mustakbali wa uchumi wetu na mwelekeo wetu. Ndugu washiriki, napenda niwatambulishe walioko katika meza kuu kabla ya kuwaruhusu kuanza mjadala wetu. Katikati, ambaye ndiye mgeni rasmi na atakuwa mwenyekiti wa mdahalo huu au wa kongamano hili, ni Mheshimiwa Juma Duni Haji, ni waziri na ni mchumi. Mkono wa kulia wa Mheshimiwa Juma Duni Haji tunaye naibu katibu mkuu Ahmed Nassor Mazrui ambaye pia ni waziri wa biashara na kwa siku ya leo ndiyo mtoa mada. Kuliani kwa Sheikh Nassor tunaye katibu wa vijana taifa Mheshimiwa Mahmudu Ali Mahinda. Kulia tena kwa ndugu Mahinda tunaye mchokoza mada wa siku yetu hii ya leo, ndugu Ali Vuai, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Taifa SUZA. Kutoka kusoto kwa mgeni rasmi tunaye kaka yetu, baba yetu, mwenzetu katika harakati hizi, Salim Said Rashid, katibu wa kwanza wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar. Kusoto kwa Mheshimiwa Salim tunaye mwanamama makini Mheshimiwa Zahra Ali Hamadi, na mwisho kabisa tunaye kaka yetu Mselem Khamis. Huyu ni mshauri wa mambo ya uchumi wa makamo wa kwanza wa rais Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa hiyo kwa ujumla ukiangalia safu huku imekamilika na tunajiandaa kuanza na utaratibu wetu. Baada ya kuwasili kwa wageni wetu na waalikwa, shughuli itakayofanyika hapa ni mwenyekiti wa kongamano la leo atalifungua kongamano letu kwa kutoa nasaha fupi, na baadaye pia tutamuomba awe mwenyekiti wa kongamano ili aliongoze kongamano hili. Baada ya kumalizika kwa shughuli hiyo, mtoa mada ndugu yetu Nassor Ahmad Mazrui atashuka chini hapo kuja kutoa mada yake, kwa sababu itakuwa inaonekana kwenye ukuta hapo. Baada ya shughuli hiyo, wachokozi wa mada ndugu Ali Vuai, ndugu Mselem na ndugu yangu baba yetu, kaka yetu, mpendwa wetu wataichokoza mada, halafu ukumbi utakuwa wa kwetu. Baada ya kusema hayo, sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu uchukue nafasi yako. Tayari.
Bismillahirrahmanirrahim. Hii hamna kitu. Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Wananchi CUF, Mheshimiwa mzee wetu Mzee Salum, Mheshimiwa Katibu wa Vijana wa Chama cha CUF, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa kina wanawake wa CUF Zahra, Mheshimiwa Ali Vuai, Mheshimiwa Mselem, waheshimiwa wajumbe wa kongamano, assalamu alaikum. Nimepewa nusu saa na hakika waraka wangu nilojitayarisha una peji 17, sitaweza kusoma wote. Nitasema yale nitakayoweza kusema. Waheshimiwa, nimeombwa nije kufungua kongamano hili la uchumi. Nashukuru sana wale waliona kwamba naweza na mie kutoa mchango wangu katika hafla ya vijana wenye umri kati ya miaka 18 nadhani na 25, alozidi hapo kachelewa kidogo. Miaka 50 iliyopita na mimi nilikuwa kama nyinyi, pengine chini ya nyinyi. 1964 nilikuwa niko darasa la 7. 1965 nikaingia form 1. Wengine mlikuwa hamjaja duniani. Sasa umuhimu wa nyinyi kuambiwa hayo yalotokea miaka 50, kwa sababu miaka 50 ijayo nyinyi mtakuwa kama sisi. Hoja ya uchumi wa Zanzibar ni pana na huwezi ukaizungumza kwa saa moja au kwa nusu saa. Wenzangu wataeleza hayo na kutakuwa na wataalamu watakaofanya uchambuzi. Nilichotaka mimi kusema ni kwamba kwa Zanzibar, vyovyote utakavyozungumza uchumi wa Zanzibar, huwezi kuepuka uchumi na siasa za muungano. Huwezi, vyovyote utakavyozungumza. Na kwa kipindi hiki ndiyo hoja kwa lugha ya sasa iliyoko juu ya meza katika mustakabali wa katiba mpya na katika mustakabali wa uchaguzi mkuu unaokaribia wa 2015. Ni muhimu nyinyi kuelezwa hivi sasa, kwa sababu tukikosea kufanya maamuzi mwaka huu, naomba kulisisitiza hili, tukikosea kufanya maamuzi sahihi mwaka huu, si ajabu kuna miaka 50 au mamia mwingine kupata nafasi kama hii. Sisi mnaotuona tumekuwa washiriki wa mabadiliko haya si chini ya miaka 20 mpaka 30, na hadi leo hatujapata mabadiliko hasa yale tulokuwa tunayalalamikia. Sisi tulikuwa skuli kama ninavyokuambieni. Hivyo muhimu nyinyi wataalamu wa leo mkayajua ya leo, mkayatayarisha kwa maisha ya kesho, mtapokuwa nyinyi ni viongozi na kuna vijitoto vidogo vina umri wa mwaka mmoja au chini ya hapo, watakuwa wanawategemea.
Na tabia ya kutoa mifano iliyokuwa haionekani, lakini ndo usahihi. Hakuna alozaliwa rais wala hakuna alozaliwa waziri mkuu. Mimi kwa fani yangu nilozoea ya kuwepo miaka 30, si ajabu umo mwenu kuna rais wa kesho, kuna waziri mkuu wa kesho, kuna waziri wa miundombinu na mawasiliano wa kesho. Kwa hivyo ni vizuri tukaelimika, tukajenga mustakabali wa nchi yetu kwa kufahamu kwamba kesho kama si wewe ni mwenzako atakuwa na wajibu. Matatizo ya muungano yamekuwepo miaka 50, na mimi kwa mawazo yangu hayawezi kutatuka kama tunakusudia hasa muungano, maana mimi naamini haupo, kuna mazoea tu. Kama tunakusudia muungano wa kuheshimiana na kuheshimiwa, njia ni mbili tu. Aidha tuwe na serikali tatu zinazowatambulisha walioungana, au vinginevyo tugawane mbao, kila mmoja afate lake. Tuwe na mamlaka kamili kama vile tulivyokuwa 1964, na wao wenzetu wafufue kiumbe kilichokufa kinachoitwa Tanganyika ambacho kihai kimebadilishwa jina tu, na tuwe majirani wema, maana Tanzania na Kenya ni majirani, Uganda ni majirani, Zambia ni majirani, Mozambiki ni majirani na wengi wengineo. Kuna dhambi gani Zanzibar isiwe ni jirani wake Tanganyika, wakasikilizana kama majirani? Sasa changamoto iliyopo, hakuna dalili ya Watanganyika kukubali ujirani mwema au maridhiano mema. Muda mwingi na miaka mingi sisi tukiwa katika serikali au tukiwa katika shule, tulikuwa tuna dhana potofu kuamini kwamba wenzetu hawakuwa na nia njema ya muungano. Tulikuwa na dhana potofu. Mambo yalivyokuwa yakienda tulikuwa hatuamini, lakini siku zinapita, kila zikipita mchawi anaanza kujitokeza kwamba kumbe ni mwanga, baada ya kwanga usiku mpaka mchana. Hali hiyo ndugu zangu imethibitika kule Dodoma kwenye Bunge la Katiba. Bunge la Katiba lilikuwa ni nafasi nzuri ya kujadiliana Watanganyika na Wazanzibari kwa msingi ule utuokuwa tunaamini uliowekwa na marehemu Mzee Karume na marehemu Mwalimu Nyerere kwamba nchi mbili hizi kwa hiari zikulikubali kutoa sehemu ya mamlaka yao na kufanya kitu kinachoitwa muungano. Lakini kama mlivyoona katika mjadala wa katiba, makelele yetu yote si akina Jussa na kina Juma Duni na wengine, si akina Tundu Lissu na kina Profesa Lipumba, tukaonekana kama vile hatufahamu. Badala ya kutatua matatizo ya muungano ya mwaka 50, yale tuliyolalamikia kwamba sasa ndo hatukupini kabisa, hamna adabu.
Hapo ndo tulipo. Rasimu iliyoletwa imetumaliza. Na bahati mbaya ndugu zetu na wengine kaka zetu wa Chama cha Mapinduzi wanaona hivyo kumalizwa sisi ndo sawa. Wamesahau dhamira ya mapinduzi ya 1964 ya kuvikomboa visiwa hii kwa maslahi ya Wazanzibari. Manifesto, Mzee Salim yupo hapa, na nyaraka za Afro Shirazi hazijasema kwamba mapinduzi yale yalikuwa ya kundi la nusu au robo ya Wazanzibari na wengine wote tukawa sasa ni mamluki. Mapinduzi yalikuwa kwa ajili ya Wazanzibari baada ya kwamba dhulma, wachache wakiwadhulumu wengi. Hivi sasa tuna hali hiyo hiyo, wachache wanawadhulumu wengi. Na ubaya uliokuwepo hivi sasa ni kwamba wale wachache wanaotudhulumu wengine ni ndugu zetu, ni kaka zetu, lakini kwa kutibu matumbo yao wanaona bora matumbo yao kuliko umoja wa taifa letu. Sasa ndugu zetu, hapo ndo tulipo. Sasa tunataka kuzungumza uchumi wa Zanzibar. Mimi nitamwachia Mheshimiwa Mazrui na wenzake kuzungumza zaidi, lakini hebu ngusie mambo machache. Tunapozungumza uchumi wa Zanzibar, ni uchumi wa visiwa, island economy, na visiwa vyenyewe viduchu. Ingekuwa angalau kisiwa chetu kama Malagasi, ungesema labda kilimo kitatusaidia tukibadilisha mbinu. Lakini kwa kawaida uchumi wa visiwa ni uchumi wa huduma, yani service economy. Kwa hivyo utalii hivi sasa imeambiwa ndo sekta mama, mabenki, biashara ya kuagiza na kuuza, yani import and export, usafiri na usafirishaji, viwanda vidogo vidogo na viwanda vya huduma. Lakini huduma hizi zote zinategemea mfumo wa sheria za kodi, sheria za forodha na sheria za fedha zilizokuwepo. Mamlaka ya kutunga sheria hizo huwa ni rais wa visiwa hivyo, ambaye ndiye huamua kwamba sasa tuongeze kodi, sasa tupunguze, sasa tuwasamehe watu wetu, sasa tuongeze kodi ya kitu fulani tupate mapato zaidi. Ninavyoamini mimi, huwezi kuwa rais ikiwa madaraka haya ya kiuchumi yanamilikiwa na kuamriwa na rais mwingine, tena si wa nchi yako, wa nchi nyingine. Katika hali hiyo, nasikitika kusema urais wa mtu huyo hauna tofauti na meya wa mji. Pamoja na uwezo huo, nchi inahitaji mahusiano na nchi za nje, na hiyo ndio huzaa uhusiano wa kibiashara na njia ya kupata misaada kutoka kwa nchi zilizoendelea. Kwa pamoja, madaraka hayo ndio huipa nchi uwezo wa kukuza uchumi wake na ustawi wa jamii wa watu wake. Hivi sasa madaraka hayo yote hatuna, hatunavyo. Oha. Madaraka hayo yote hatuna, na tumebaki yatima wa uchumi wa nchi yetu.
Bahati mbaya hatuna hata uwezo wa kuzalisha umeme wetu. Siku bwana atapohamaki atainua swichi tu mwap, muko gizani. Hapo ndio mulipo. Uhusiano wa nchi za nje wa Zanzibar, ni vizuri mfahamu kwamba nchi ya kwanza baada ya mapinduzi ya 64, nchi tuliojenga uhusiano kama taifa huru ni ile inayoitwa Tanganyika. Ndio nchi ya kwanza tuliojenga uhusiano. Walikuja East Germany wapi, lakini kwa jirani zetu hapa, ambayo mara tu baada ya hapo Tanganyika ikageuzwa jina, ikabatizwa, ikaja ikaitwa Tanzania. Hadi leo tumekosa kujadiliana na jirani wetu huyo anaitwa Tanganyika, maana tunaambiwa hayupo. Jirani wetu wa kwanza hatuna mamlaka kamili kujadiliana naye. Kwa hivyo vijana, eleweni, nyie wataalamu, hatuko huru. Pamoja na kwamba tuna serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, hatuko huru. Kama tuko huru, hebu niseme hizi pointi 6 nipate niwapishe wakubwa. Zanzibar imepoteza nafasi na fursa ya uchumi wake na kuzikabidhi serikali ya muungano kwa kutegemea kwamba muungano huu ungeweza kuletea faida kwetu. Zanzibar imepoteza uwezo wa kuanzisha benki kuu, na hii iliyopo yani inaitwa BOT, tawi lake hilo hapo. Ndugu zetu wa damu wanasema si yetu pamoja, isipokuwa ni ya kwao peke yao, si wabembezi tu. Mnajua maana kubembeza? Mena saa kitumbatu. Kubembeza ni kumilia kwa Kipemba, eh? Zanzibar imeacha kuwa na sarafu yake. Kwa miaka 51 tunatumia shilingi ya Tanganyika. Kwetu sisi haina tofauti na dola. Na mujue wakati sisi tuko shule dola moja ilikuwa shilingi 7. Mnaamini hivyo nyie? Hamuamini? Haingii akilini. Dola moja ya Tanganyika ilikuwa shilingi 7. Leo dola moja mnaijua nyie, 1900 nadhani. Hatuna uwezo Zanzibar kusema ipunguze. Ikishuka twaumia, ikipanda twaumia. Zanzibar imepoteza uwezo wa kusimamia sheria za fedha. Maana hapo 1964 ni hivyo. Zanzibar imepoteza uwezo wa kusimamia benki ziliopo hata hapa nchini. Mabenki yote mnayoona hapa nchini hatuna amri nayo. Benki Kuu na wakubwa wetu ndio wenye amri. Hata PBZ ni benki ya biashara. Kwa hivyo kama nchi hatuna benki ya serikali, State Bank. Warioba alishauri iwepo, wakubwa wamekataa. Wamekataa, hawataki. Zanzibar imepoteza nafasi ya kutafuta misaada nje ya nchi. Kama nchi huru, lazima mabwana watake. Nenda we, acha, nitakwenda mimi, na yeye hendi. Wewe hakuruhusu na yeye hendi. Na mfano mzuri ni wa OIC. Mzee Salmini alikwenda huko, akafika mahali pazuri, akaambiwa hilo swala la muungano tutakwenda sisi kwa niaba yenu. Mpaka leo hawakwenda. Wewe ukose, wao wapate. Zanzibar ilijaribu kutafuta njia ya mbadala ya kutafuta misaada, ndio hiyo nilosema OIC. Hivyo ndugu zangu, wakati mko hapo mnasoma, Sera za sheria zote za kudhibiti uchumi, tena si uchumi tu, ulinzi na uhusiano wetu na nchi za nje zipo chini ya serikali ya Tanganyika. Sitakosea kusema uhusiano wetu huu sisi ndugu zetu wa damu ni zaidi ya kuliko ukoloni. Maana mkoloni unamjua, na mara nyingi huwa wa rangi mzungu yule. Hawa kama sisi tunanala nao. Mkoloni huondoka, unajua kuna siku atatoka. Tanganyika haitaki kutoka Zanzibar bwana. Inahakikisha kwamba hamna nchi inayoitwa Zanzibar. Hilo ndo lengo. Ndugu zangu, chao ni chao na chetu pia chao. Hatuko huru. Zanzibar imefungwa mikono, imefungwa akili na kiwiliwili. Tumedumaa, na bahati mbaya tumekubali kudumalishwa. Hatujui wala hatujitambui. Chama cha CUF kikisema, hoja kubwa inasemwa, mnataka kuleta Waarabu. Waarabu walioko bara na wenye kumiliki uchumi wa Tanganyika ni wengi zaidi kuliko wako hapa. Sasa Mwarabu wa Tanganyika si mbaya. Mwarabu yoyote aliozaliwa Zanzibar hata kama ana karne 50 mbaya. Baniani mbaya, kiatu chake dawa. Sasa nafasi ya kujikomboa ilikuwa ni hii katiba mpya. Tumelalamika miaka 50, kwa kudura ya Mungu Mheshimiwa Kikwete amemtia kinywani mwake kuwa na udurusu wa katiba. Wengine wote walikuwa wakifanya mchezo tu. Tulikuwa tukutane na mshirika mwenzetu, tujadiliane, tutambue matatizo yetu ya miaka 50, tuwekane sawa, tuwatayarishe hatima vizazi vijavyo kwa katiba yenye maridhiano. Hakuna katiba ya maridhiano, kuna katiba ya kulazimishwa. Ndugu zangu, katiba hii nijiulize, kipi kinatupa imani kwamba katiba hii ikipita mambo yetu Zanzibar yatakuwa mazuri? Kipi? Mheshimiwa marehemu Mzee Karume alikaa na mwenzake kwa heshima kwamba ni marais wawili, Mwalimu Nyerere. Sasa kama Nyerere katufikisha hapa na kina Samuel Sitta wanaendelea mchezo walioachiwa na babu yao, mie nawauliza nyinyi, kuna rais gani atakayekuja mwakani kutoka Tanganyika akaaminika kwamba hii rasimu ilokuwa itapitishwa ataifata? Makubali ya muungano hayakufatwa, hayajawahi kufatwa. Tunasema yarekebishwe, hawataki yarekebishwe. Rais gani anayekuja atakayefuata katiba inayopendekeza tunaoambiwa nzuri? Wazanzibari, kazi kwenu. Mimi wajibu wangu kusema ni vizuri muelewe kwamba hii rasimu inasema kwamba mapato yote yatakayokusanywa ikipita yatakusanywa na Tanganyika. Hali tulionayo sasa, angalau yale mambo ya muungano wa Zanzibar tunaachiwa. Ikipita rasimu zote anachukua bwana, halafu anakwambia shika hiki. Hivi sasa kila shilingi 100 63 mpaka 67 ni makushano ya mambo ya maungano tulokubaliana ambao tumeruhusiwa Zanzibar tuyatumie. Ikipita rasimu hii 67 haipo, mna 23. Hata mshahara wa karani wa masjala haupimii. Matokeo yake mtakwenda kwa bwana mkaombe mishahara, mtaambiwa mnajitabisha nini? Si mnaona wenzenu wa kisiwa cha Mafia, kwa nini nanyi hamkubali kuwa kisiwa kama cha Mafia? Katika njaa utasema hewala. Ndivyo kazi kwenu. Tumeahidiwa mafuta, lakini moja katika orodha ya mambo ya muungano ni kodi ya mapato, yani inaitwa income tax. Kuna mapato ya mtu, kuna na mapato ya mashirika. Hata hiyo petroli mukichimba, mapato ya mtu na mapato ya shirika iende kwa bwana. Kwa hivyo itakuwa kama mnauza maandazi, ukishauza lete fedha nyumbani. Sasa namalizia washiwa, tutatokaje hapo? Vijana hamna kazi. Kila mwaka wanaoingia kwenye soko la ajira ni watu wa aina tatu. Kuna wale watoto nadhani wa form 2 au form 4 wanaofanya mtihani, ndo kundi kubwa hilo, wanachujwa. Kuna kundi dogo linaingia form 4 linakwenda form 5 na 6, ndio Form 4 wanaingia soko la ajira, linachujwa, wanabaki vijana wa form 6. Form 6 wanamaliza, wanachujwa, waliobaki kidogo ndo mnakwenda chuo kikuu. Lakini nyie mnaokwenda chuo kikuu sasa wengi, kwa taarifa yenu, sie tumetoka chuo kikuu 75 11, akiwemo Maalim Seif ndo kiongozi wetu. 11, hata hatujafika Zanzibar tushapangiwa kazi. We utakuwa Ikulu, we utakuwa wapi? Yaani zile kazi zikitutafuta, nyie mnatoka si chini ya 1000 mpaka 2000. Ajira zinapatikana kwa kuweko na miradi inaozalisha ajira. Hayapo. Miradi ya serikali ya kuzalisha ajira haipo. Ajira kubwa, nisameheni mie mtu wa serikali, uaskari. Kila ukikaribia uchaguzi, ajira nafasi nyingi sana za vikosi wanaajiriwa. Vijana wetu, Maalim kasema juzi, wanaomaliza chuo cha Mbweni afya, wengine wanakosa ajira, lakini askari wanapata ajira. Nyie wa chuo kikuu tafuteni kazi, mtajijua. Kwa hivyo tunahitaji mabadiliko. Mabadiliko ni lazima. Siku moja, samahani nafanya msahara, lakini kweli, siku moja nilimuonyesha mtu picha yangu ya miaka kama 30 nyuma. Nikamwambia, huyu unamjua? Akatizama, akatizama, anafanana na wewe. Nikamwambia sasa sikutaka leo niwe hivi na vibokwa. Nikitaka nisitake, lazima tu. Hayo maumbile ya binadamu ndio maumbile ya taasisi za kijamii. Kwa hivyo mabadiliko wakitaka wasitake yatatokea. Yatatokea vipi? Mabadiliko yote ya utawala duniani yanafanywa na vijana wenye nguvu. Mimi anitafute mtu aniulize nilipokuwa mdogo nilikuwa mtundu kiasi gani. Ni kwa sababu nikiona fahari hasa kufanya ule utundu. Nilikuwa na nguvu. Leo ukiniambia tupige mbio mpaka hapo barabarani nitapoma mara 100. Kwa hivyo vijana nyie, na yote yalobadilika ni nyie, na nyie ndio mlosoma. Kwa hivyo nyie mna faida mbili. Mna faida ya ujana wa nguvu, mna faida ya ujana wa akili. Mabadiliko ni lazima. Kuna njia mbili.
Za kutoka hapo ni kila mmoja wenu kufanya maamuzi. Maamuzi hamufanyi watatu, kila mmoja anafanya maamuzi kama yeye. Naomba nitoe mfano. Naamua hivi sasa kurudi nyuma mbali ya hii spika. Ni mimi, si wewe. Narudi kwenye spika. Ni mimi. Oha. Ni mimi. Ni wewe unayesema sasa naamua. Sasa wewe ukiamua, huyu akiamua, huyu akiamua, ikiwa uamuzi wenu wa maana kwa nyote, uamuzi huo hauna wa kupinga isipokuwa Mungu. Sasa kuna mambo mawili mbele yetu. Kuna hili dudu la rasimu ya katiba. Tusende, si letu. Tusishiriki katika kupiga kura ya maoni kwa sababu si yetu, si ya wananchi, ya CCM, na wapige wenyewe, wacheze ngomba wenyewe, washemke wenyewe. Watu wanasema lakini nyie viongozi mna akili. Tunazo, ndio maana tukakubali uongozi wenu. Dodoma tumekataa kwamba ile rasimu ni ya CCM. Tukatoka, tukawaachia wenyewe wakafanya walivyotaka. Hata kura maiti wakapigishwa kura, watu waliohija wakapigisha kura, kusudi tu mkitaka msitake, hili dudu la CCM ndo linalokuja kwenu. Sasa wewe maoni yako umetoa, yamekataliwa, unaletewa maoni ya CCM unasema he, basi nakuja mie siebu. Ah, huyebu yeshakubalika kule, yatakatalika leo wapi? Ukitaka usitake, rasimu itapigwa na itapita. Ukitaka usitake, weshaipitisha, wamechakachua mpaka sharia ya kura ya maoni, na ndio maana yakawa haiahirishwi. Kwa hivyo wewe ukenda watashinda, usende watashinda. Usende kwa sababu utajulikana kwamba wewe si humo katika lile vundo, ni yao. Katiba lazima iwe na maridhiano. Katiba ya kulazimishwa hata ikishinda itakuwa si katiba ya wananchi. Wacheni wenyewe tuthibitishe kwamba hiyo siyo maoni yetu. Hilo la kwanza, fanyeni maamuzi. Maamuzi ya pili ni uchaguzi mkuu. Uchaguzi mkuu unaokuja, tusende kupiga kura kwa kusema CCM au CUF. Tunakwenda kupiga kura kuhakikisha kwamba hii ndo nafasi pekee ya kujikomboa Wazanzibari. Tukikosea tuna miaka 50 tena, nyote mtakuwa hampo. Watakaopata tabu ni vizazi vyetu. Ndugu zetu hawa hawana nia njema, hawajawahi kuwa na nia njema. Kama walikuwa wana nia njema wangekubali kwamba tumekosea tujirekebishe. Walipokuwa hawataki kujirekebisha, maana yake walikuwa na nia yao tofauti, na nia yao ni kuhakikisha hakuna nchi inayoitwa Zanzibar. Na sisi mapinduzi haya kina Mzee Ramadhani Haji walikwenda kupindua kwa faida ya Wazanzibari, sio kuwa koloni la Tanganyika. Asanteni sana na washukuru.
Mheshimiwa mwenyekiti wa kongamano la leo, kimsingi alitueleza mambo machache yafuatayo, kwamba uchumi wa Zanzibar ni uchumi wa visiwa, na hivyo basi unahitaji umakini sana, kwa sababu rasilimali zake zinakuwa ni chache, ardhi yake ndogo, wamezungukwa na bahari na maji. Kwa hiyo uchumi wetu ni wa visiwa. Ukiukosea tu basi wananchi wanakuwa katika shida. La pili alilolieleza, uchumi wetu hauko huru, na hauko huru kwa sababu umesokotwa na mfumo wa muungano, wala hatutoweza kufikiria uchumi sahihi Na wenye kustawi kama tutaendelea kuwemo ndani ya mfumo wa muungano uliopo. La mwisho anasema nafasi ndo hii, ni wewe utafanya maamuzi mwaka 2015 mwezi wa Oktoba. Waheshimiwa, sasa hivi tunaenda katika mada yenyewe na nitakuwa na maombi mawili. Moja, simu zetu tuzime. Mbili, nitaiomba hadhira iliyoko juu huku ishuke kwenye meza hii hapa iliyopangiwa, kwa sababu mada yetu itakuwa inaonekana kwenye ukuta, na mada yetu itatolewa na Mheshimiwa Nassor Ahmad Mazrui. Wakati huu na kuombeni na watu wa itifaki, naomba muwaelekeze wakae wapi. Asanteni sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wachokoza mada, viongozi mbalimbali mliokuwa meza kuu, pamoja na waalikwa wote wa shughuli ya leo, asalamu. Kwanza kabisa naomba nichukue fursa hii kumshukuru Allah kwa kutujalia siku ya leo tunakusanyika hapa kwa wingi kuzungumzia swala muhimu sana kabisa kwa nchi yetu, ni uchumi wa nchi yetu na mustakabali wake katika uchaguzi huu wa mwaka 2015. Kama mnavyojua, katika mwezi wa Oktoba tutakuwa na uchaguzi mkuu, uchaguzi ambao utaweza kuleta sura mpya ya Zanzibar bila ya kuwa na uchumi imara, uchumi uliopangwa ukapangika, hatuwezi kupata maendeleo hata nchi moja. Sasa basi, naomba kwa heshima zote mniruhusu nianze kueleza waraka wangu huu ambao nilitayarisha kwa ajili ya shughuli ya leo. Kwanza nitaanza na historia fupi ya Zanzibar. Zanzibar ina historia kubwa sana na refu sana. Tukiongea habari ya historia ya Zanzibar kwa siku tatu nne huwezi kuimaliza, lakini mimi nimeanzia katika karne ya 11 mpaka 16 kidogo, halafu nikaanzia mwaka 64 hadi leo 2015 katika masuala ya uchumi na kisiasa. Sasa basi, historia ya Zanzibar ilijulikana tangu miaka 1000 BC na ilipata umaarufu mkubwa sana kisiwa cha Zanzibar kutokana na mambo hayo ambayo umeona hapo. Kwanza, utajiri mkubwa wa historia yetu. Pili, ukarimu wa wakazi wake wa Zanzibar. Tatu, mila na desturi ya Wazanzibari zilikuwa ni mila pekee na mpaka leo, na tunaheshimika kwa hilo. Lakini jengine ni biashara. Zanzibar ilikuwa ni kitovu cha biashara katika Afrika Mashariki na Kati, na ilisifikana kabisa dunia nzima kwamba Zanzibar ni hub ya biashara katika Afrika. Lakini jengine ni ustaarabu, ustaarabu ambao kwamba ulifika karne na karne ukilinganisha na nchi nyingine. Mbali watu wengi walikotembelea Zanzibar katika wakati ule, explorers, mmoja wao alisema, nilifika Zanzibar nikakuta mtawala wao kaandika kadari yake ni mwanamke ambaye alikuwa mtanashati na alikuwa na taaluma nzuri ya kuzungumza. Wazanzibari wakati huo walikuwa wanavaa nguo za hariri, wanakaa katika majumba ya mawe, vile vile wanakula katika vyombo vya kaure. Lakini alipotembelea katika sehemu nyingine ya Afrika jirani tu hapo, akakuta watu wengine wanakwenda bila. Kwa hivyo ustaarabu wa Zanzibar ulianza katika karne nyingi.
Huyu aliandika makala hiyo ni katika karne ya 15. Hasa basi, vile vile uhusiano wa diplomasia na mahusiano duniani. Zanzibar ilikuwa na mahusiano na nchi nyingi sana duniani, nchi tajiri zilikuwa zikijulikana kubwa kabisa, na hivyo kuipelekea Zanzibar kuwa na mahusiano ya mikataba ya kibiashara, mikataba ya kidiplomasia na zaidi mashirikiano mengi mengine ambayo yalipelekea Zanzibar. Kama nilivyokuambieni, kama mimi nitazungumzia kidogo katika miaka hiyo ya nyuma, nitachukua karne ya 11 hadi ya karne ya 16. Katika karne ya 11 hadi karne ya 16, Zanzibar ilijengwa majengo hayo ya mji mkuu wa Zanzibar ulikuwa ni Tumbatu, ingawaje miji iliyojengwa mingine ni Unguja Ukuu. Unguja Ukuu ulikuwa ni mji mkubwa kabisa, lakini mji huu ulikuwa destroyed au ulivunjwa pale Wareno walipofukuzwa hapa Zanzibar. Lakini Tumbatu ulikuwa ni mji mkuu na ulijengwa kwa mawe na kulikuwa na makasri ya mtawala alikuwa akitawala Zanzibar wakati huo. Mtawala wakati huo alikuwa ni Bi Fatma bin, hapo alimwachia mwanawe mtawala alikuwa anaitwa Hassan. Katika muda wote huo ujenzi ulikuwa mkubwa ukaendelea mpaka ukafikia katika mji wa Shangani, wakati huo ikiitwa Ras Shangani, ambao leo ndio mji mkuu wa Zanzibar. Katika mji huu palijengwa majumba ya mawe, majumba ya biashara, bandari, maegesho ya mafuta na mambo mengine. Utakuta kwamba mji wa Shangani uliweza kukua haraka haraka, na wengi wageni na wenyeji walianza kumuvu au kuondoka na kwenda kuhamia katika mji wa Shangani. Mji huu ulikuwa mzuri kama mnavyouona na ulikuwa unasifikana Afrika Mashariki nzima. Kwa hivyo baada ya kuondoka Tumbatu, mji ukahamia Shangani na majumba yalijengwa na mabiashara yalishamiri na watu wengi sana walihamia katika mji wa Shangani. Makabila mbalimbali, Wahindi, Waafrika, Waarabu, Wahadharmi, Wangazija, you name it, wote walihamia katika mji wa Shangani na wakaishi katika maisha ya amani, utulivu na upendo. Tunaona katika mji wa Shangani kuna makanisa, kuna misikiti mingi, kuna matemple ya